Salamu kwako ndugu msikilizaji wa kipindi chetu, kipindi cha Yajue. Leo hii tunakwenda kuichimba historia iliyoko kati ya Yuda Iskariota, yule ambaye alimuuza Yesu. Tutakwenda kuchimba kwa undani zaidi, huku tukitumia kitabu Biblia, tuyagundue ni yapi mazungumzo yaliyokuwepo kati ya Yuda Iskariota na Yesu Kristo. Basi fuatana nami ndugu msikilizaji katika kipindi hiki Yajue, tunapokwenda kuichimba historia hii. Ni kombe ikiwa utajisikia kukanda subscribe, like, aidha kucomment. Basi bila ya kuponda muda, nikutambulishe na kukukumbusha ya kwamba Yuda huyu ndiye yule ambaye jina lake halipendwi na watu. Ukisikia mzazi anapozaa mtoto wake amemuita Yuda, basi katambua ya kwamba huyo mtoto hapendwi, kwani Yuda huchukiwa sana na watu, ya kwamba alitenda tendo baya sana ambalo mtu yeyote leo hii hawezi kulitenda. Lakini msikilizaji, julikana ya kwamba leo hii wapo watu katili katika historia ambao wameweza kunukuliwa sana na kushika mashiko sana na kutambulika sana na kutishia dunia nzima, ambao wametenda mazito kuliko hata Yuda. Basi msikilizaji, itambulika kwamba kitabu cha Mathayo 27 hunukuliwa namna hii, fungu lile la 3. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nalipoisaliti damu isiyo na hatia. Naweka kituo. Yuda huyu unapomsikiliza hapa, ni kweli alitambua ni kitu gani amekifanya. Ndiyo sababu akakiri mwenyewe kwa kinywa chake akisema, nalikosa kwa damu isiyo na hatia. Msikilizaji, bila ya kuchelewa, kumbuka leo tunakwenda kuchimba na kuchimbua mazungumzo yaliyokuwepo kati ya Yesu Kristo na Yuda Iskarioti, sambamba katika kitabu cha Injili kiitwacho Yohana. Yohana kabisa katika sura ile ya 13 tutaanza na fungu lile la 23 ambapo imeandikwa, na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifuani chake akamwambia, Bwana, ni nani? Nikome hapo kidogo ndugu msikilizaji. Hapo unasikiliza mbashara ya kwamba ni kati ya mwanafunzi mmoja aitwaye Petro aliyekuwa akipungia mkono mwanafunzi aliyekuwa akiegama kifuani mwa Yesu. Basi katika huyo tutapata taarifa nyeti, maana yeye ndiye aliyepata kusubutu kumuuliza Bwana Yesu Kristo. Basi kwa mwanafunzi huyo tutapata taarifa kamili kutokana na swali lake atakalomuuliza Yesu. Ikumbuke ya kwamba ukiwa unasoma katika kitabu hiki kuanzia fungu la 21 utaona namna gani Yesu alipokuwa anasema hayo, alikuwa anahuzunika sana rohoni mwake. Alikuwa akishuhudia akisema kwamba amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Basi huyo mmoja aliyemsaliti ndiye aliyekuwa akitafutwa, na hapo ndipo tunapata uhakika katika mazungumzo yaliyofanyika kati ya Yesu na Yuda Iskarioti. Basi niendelee na fungu la 26 katika kitabu hicho cha Yohana 13. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitoa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu kati ya wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Msikilizaji, ninaamini ya kwamba una masikio ya kusikia, na hapa tayari tumekwisha kusikia dhahiri ni mazungumzo gani ambayo Yesu aliyafanya na Yuda Iskarioti. Lakini swali la kujiuliza, je, Yuda aliambiwa akiwa Yuda Yuda au aliambiwa akiwa Yuda Shetani? Ninaamini hilo ni swali ambalo nawe waweza jiuliza. Tukutane hapo kwenye comment. Lakini ijulikane ya kwamba hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo, kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko.
Ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Naweka kituo. Msikilizaji, katika Yajue ya leo tunapokwenda kutamatisha, tumesikia namna gani mazungumzo yalifanyika kati ya Yesu na Yuda Iskarioti. Basi hapo mwisho ametuambia kwamba akatoka, na aliyesimulia anasimulia akisema kwamba na kulikuwa ni usiku. Na ikumbuke ya kwamba usiku ule ambako Yesu alikwenda kusali mlimani, alipokuwa akisali wanafunzi wanapigwa na usingizi, huku akiwashirikisha ili waweze kumsaidia na kumpa sapoti ili hatimaye waweze kukesha pamoja, lakini wao wakawa wanapigwa na usingizi. Ijulikane kwamba huenda ni huu usiku. Hapo ndipo mitazamo ya wengi hutiririka na kuanza kukanganya walio wengi, maana baadhi husema ya kwamba Yuda alipata kumsaliti Bwana Yesu Kristo, kwani alikuwa akimkemea mara alipokuwa akijiripa kwa kazi alizokuwa akizifanya. Maana Yuda anafahamika kama msimamizi wa hazina au mhazini wa kifuko, aliyekuwa ni mmoja wao wanafunzi katika wanafunzi 12 wa Yesu waliokuwa akiitwa tena shara. Basi nami ninanukuu kitabu cha Yohana Injili sura ya 12 fungu lile la 4. Imeandikwa, basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Kikomo. Msikilizaji, hapo umesikia habari namna gani kumepatikana utofauti kati ya Yohana 13 ambapo tumesikia kwamba Yuda alikuwa akitoa kiasi kwa ajili ya maskini, aidha kwa ajili ya manunuzi ya sikukuu, lakini hapa mkanganyiko ambao upo ni pale ambapo amejulikana kama mwivi, na huku mitume wenyewe tumeona namna gani walikuwa wakimwazia pale ambapo hawakuweza kuelewa kile ambacho Yesu amemwambia. Maana tumesikia kwamba walikuwa wakizani ya kwamba amemwambia anunue wanavyovihitaji kwa sikukuu, aidha kwamba awape maskini kitu. Ninaenda na mtazamo mwingine kwa wengine wanaosema kwamba si Yuda tu ambaye alikuwa na tabia ya kupenda fedha, kwani hata mitume nao walikuwa ni mojawapo. Hapo nitanukuu kitabu cha Mathayo 26 fungu lile la 7. Mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Hizo ndizo zilizokuwa hoja za thenashara, na Yesu alivyotambua aliwajibu kama alivyomjibu Yuda Iskarioti. Sijaacha mtazamo mwingine, ndugu msikilizaji, ambao unapatikana kwenye kitabu cha Yohana Injili sura ya 13 ile ile fungu lile la 12, na kwenda kunukuu. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu alikuwa anajua, maana maandiko mengine yamekuwa yakitushuhudia na kutuambia ya kwamba si mimi niliyewachagua na mmoja wenu ndiye Shetani. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tunapokwenda kutamatisha Yajue ya leo, utambue ya kwamba kulikuwepo mazungumzo kati ya Yuda Iskarioti na Yesu Kristo kabla haja msaliti. Lakini pamoja na hayo, tumeona mitazamo mingi katika Yajue ya leo ambayo pia inasemwa na wengi ya kwamba huenda ndiyo iliyompelekesha Yuda kumsaliti Bwana Yesu. Na hapo baada ya Yesu Kutolea tonge na kumlisha Yuda, mara shetani akamwingia. Na kipindi hiko Yuda ndipo alikosimama akaenda zake, na mwandishi ananukuu akisema ya kwamba kulikuwa ni usiku alipopokea tonge hilo ambalo sio la kawaida, maana baada ya kulila shetani alimuingia, na baada ya kumwingia Yesu akamwambia, utendalo sasa litende upesi. Na mara Yuda akasimama na kuondoka. Hayo ndiyo mazungumzo tunayoyagundua katika kitabu cha Yohana Injili. Msikilizaji, ni kufahamisha kwamba hatukutumia vitabu vingine hata kidogo, bali Biblia peke yake. Na hapo ndipo ambapo tumetamatisha kipindi hiki cha Yajue. Umekuwa pamoja na ndugu anayekupenda sana Uwayo. Basi tukutane katika kipindi kingine cha Yajue tunapopata majaliwa. Kwa heri ya kuonana.